Usanii. Unajua ukiwa msanii leo atakusikiza, kesho hawakusikizi.
Exactly.
So lazima ukuwe makini nini unaweza fanya kwa life yako.
So ulianza base gani?
Ilianza biz ya motorbikes.
Motorbike tena haiko related na nini?
Sasa si hiyo ni biashara nduthi, nataka ni kuandika tu maboys. Nataka tu biashara.
So as in huku tuna nini?
Mimi siendeshi, napea msee.
Boda boda? Oi, kama ile ya Mulamwah unanunua motorbikes.
So nikaanza biz, nikachukua ya loan watu credit.
Boda.
Watu credit.
How do you manage? Iliendelea ama walikula pesa?
Nilipea msee, nilipiga hiyo biashara fresh, mambo ikaflow. Kwambia kama last year.
Pikipiki zikafika ngapi?
Last year niligrow, nilikuwa na grow last year, I think nilinuanga bike kama nne, bike nne last year. This year zikakuwa nilibuy bike mingi. Juu hii mwaka nilikuwa na pikipiki 12.
Ulikuwa na ama
Nilifikisha pikipiki 12. Sasa hiyo biashara takufikisha tu, nilifikisha ndo the 12.
in total? Bado ziko?
Siko.
Biashara inaendelea?
Pikipiki ziko. Lakini biashara nilisimamisha.
Stage gani?
Alikuwa naeka tu kwa Ubundu Shago.
Oh, ni ushago.
So actually naweza sema hii mwaka ilikuwa mwaka wangu wa mafanikio sana. Juu mambo yangu ilijipa sana this year.
Set tu.
Upande wa music wise, set connection ikawa iko poa.
Nice.
Nikawaipia ndai nini, vitu kama hizo.
No sana.
So hii mwaka ilikuwa mwaka wangu best na bado ilikuwa mwaka yangu ya downfall.
Okay, tuanzie hapo kwa best. Juu nataka kujua mbona ulifunga biashara ya nduthi. So ulikuwa songo sana mpaka ukasema zile struggle za mbudu.
Okay, si kwa songo, unajua mimi nilikuwa na buy bike na mzae alikuwa ngako home.
Oh, yeah, yeah.
So namwambia, niaje nichukulie tu, so napata documents zote ziko chini ya mzae.
Oh.
Juu mimi napiga hesabu,
Hata kununua ni huko tu Bundus.
bado tu kununua ni huko tu Bundu.
But yeye ndiye anakuwa ana manage.
Kila sasa yeye na ni, kila sasa unajua uko mbali, huwezi fahamu. Mimi nilikuwa nafanya tu ma transaction.
Yeah. Oh, nice, nice, nice.
So bike walikuwa wananiwekea do, kama nimejipanga strategy mambo ya kujenga jenga, nikabuy materials nini kila kitu home.
So wacha.
Sijengi nyumba yangu, najengea wazazi.
Mzazi. Na ulimaliza?
Juu ai, tunaenda pole pole.
Oh. Noma sana, eh.
So ni hii nyumba, hii plan yangu ya kujenga nyumba, mimi sitaki kujenga nyumba yangu juu na feel mi bado naweza grow. Nijengee wazazi juu unajua sasa home mimi nilitoka, nilikuwa naogopa hata kuleta mabeshte zangu home wenye tulisoma nao juu mazee home mazee hakuwezi.
Eh. Everybody's story inakuanga hivyo. Yeah. Zile nini?
Hakuwezi. Yaani unapiga hesabu sema ai sasa hiyo nyumba yetu sasa nipeleke mwanangu.
So ukijenga ulikuwa unajenga na hii biashara ya nduthi.
Hii ni nduthi tu, hizo manduthi tu. Juu nduthi walikuwa wananipea so nne per day.
Oh. But hey, that's good.
Kwa nduthi, yani nilikuwa niko sure on a daily basis, niko sure bet na kama thao tano ama nikiwa chini sana ni 4K.
That's good money. Eh. Tajiri.
Nilikuwa nishaweka standard kila siku lazima account yangu ingie na 4K.
Eh, good stuff.
Na ilikuwa ni Equity Bank. So pesa ya rent nini na hustle tu studio.
Bado uko also Nairobi.
Unapata niko hata na kama 500 Gs lakini bado natafuta hiyo 500 studio. Ni aje uko na shughuli uniite. Juu nilikuwa naamini hii pesa studio kidogo ndio yangu ya kunilisha tu kusurvive, but hiyo pesa hiyo nyingine taka pesa igrow poa nijenge.
Hii kulisha huko Nairobi, kujenga
So kukakuwa na issues, na mzae nini.
na pia kuexpand biashara.
Mzae akakuwa nikamwambia so ndio nifanyie kitu fulani, mzae anakataa nichukulie kokoto juu sasa trust, huwezi trust msee. Nimeongea na msee naambiwa kokoto trakta moja ni 6K.
This much.
So uende uconfirm nitalipa ama nitakutumia, then waeke tu pesa yote nini kila kitu confirm iko tu sawa.
Yeah.
Mzee akaleta excuse nini nini, mambo ikakujeka, yani tukakosana.
Mm.
Sasa ikafika time mzee akaniekanga wanted. Kumbe mi biashara nafanya, mzee understand kuwa usanii inaweza fika time ikaisha.
Yeah.
Mimi nataka kujiinvest. Mimi nilikuwa napiga, mimi nilikuwa nimeshapiga target nikasema hii mwaka lazima nikuwe na matatu kwa barabara. Before iishi.
Usave save, eh.
Ni save save matatu yake kwa barabara.
Yeye alikuwa anataka kule do. Huh?
Mzee wangu kwa, yani mzee wangu alikuwa anaona niko na pesa na simsaidii.
Oh, unakuwa mkono kamu. Ajui mambo ya savings.
Ajui mambo ya savings. Mzee wangu akaamua kugrab nduthi zangu. Nduthi zangu zikachukuliwa zote.
12.
Alichukua nduthi 9.
We.
Alikuwa anaita tu vijana anatolewa mafuta, toa mafuta, akachange kila kitu, kaanza kumrushia do. So hiyo kitu ikanipa stress karibu ni Hii mwaka ba.
Hiyo ni this year sasa. Hiyo ndio ile downfall umesema.
Hii mwaka tu nikakosana mzae. Yaani mpaka nikawish mzae akufe.
Ai, nakufeel jo.
Yaani
Because hiyo ni biashara kama ndio zilikuwa 12.
niliwish tu akufe yani aniondokee juu na feel mazee ameni waste.
Hiyo ni kama Zikikuwa 10 times hiyo ni 4K per day.
4K na sasa 12 ongeza hizo
Zikuwa 12, hiyo ni 5.
Hiyo ni 48.
Amekuua economically.
Juu mimi ni msee naweza save hata one bob. Naangalia ati account yangu iko na ma 99.
But sasa
Acha nijaze hizo mazero.
Ndio ifike mita moja.
Ma 9 mingi.
But sasa kulienda aje wakati amezi grab, ameendelea hiyo biashara?
Mzee alienda mpaka akanisummon police station.
But unajua
Nataka kumnyang'anya mali yake.
Kumbuka kwa jina yake.
Majina ni zake bro.
Hapo huwezi win.
So sub chief, only chief ni kazini yangu. Ananijua, anaelewa struggle yangu, anaelewa bidii yangu.
Anajua the true story.
Na sometimes hata kuna time ilikuwa moja ilikuwa imepotea, akanisummonia makarau mpaka nikawai. Juu mzee hata amekataa kunisaidia kuchukua hizo. Yaani msee nimemsaidia bike, alipi pesa, ashiki simu. Nimetuma vijana huko, amewashikia panga.
Struggles.
So mzee hata nikimtuma ataki. Sasa kumbuka akanisummon kwa nikapigiwa ni aje? Mzee wake amekuja huku na amesema 1 2 3.
Police station. Unamsumbua.
Afaa ukuje, malize hii kesi. Nikamwambia kama ana feel bike ni zake, acha nimwachie.
Uandike statement. Hakuna haja ya kuenda.
Si ni hiyo tu ana feel ni zake. Acha niachane naye.
So aliendelea nazo, anataka kujua
Nikamwachia, nikablock mzae. Hiyo ni kama 3 months ago. Nikablock mzae wangu.
Wa pesa.
Kamblock tu. Sema yani sitaki biashara yake.
So ukifuatilia story kulienda aje? Biashara inaendelea bado?
Hata hatujaiongea.
Hujui from Hutaki kujua.
Hata sitakangi kujua.
Anyway, na nyumba?
Kuna time nilisikia tu mother aliniambia, wajua mother amekuwa huku juzi. Kuna time tu niliambiwa kuna venye mother issues kidogo zinasumbua sana, regesha. Jua wajua ku maintain pia bike si mchezo.
Maintenance, pia ni
Alichukua nduthi 10 kama ndo nimefanya maintain. Unajua after 3 months hivi endanga una change ma rings, valves, nini, nini.
Na wewe pia Management uko fiti.
Haya, unapata inaweza kuwa imechukua kama 4,700 hivi ama 5K ikienda sana, ndio ufanye engine irudi poa after 3 months ama 4 months. So nilikuwa nimezitengeneza zote. Ajua nduthi 10, 4,400, 500, hiyo around 47 Gs.
So kuna kitu umemention kwa hizo nduthi ilikuwa ni kupatia income ulikuwa unajenga. So story ya kujenga iliisha? Ama pia ili fade out?
Sasa unajua mimi nimeenda home. Nimeenda home, mzae ameleta vurugu. Hakuna kitu yote umemtumia do fulani, hakuna kitu yote amebuy. Then namwambia story ya kujenga, anambia hata achana story ya kujenga.
Ah. Ulikuwa ushaanza ma foundation nini?
Kila kitu. Kila kitu.
Noma sana.
Mpaka nikalipa mabati.
Ah, yani nyumba ishaanza kupanda.
Nimelipa Nyumba haijaanza kupanda.
Oh, ni materials tu ziko chini.
Material kandi material yote ilikuwa iko material, ona kama bricks, kwa nimwambia bricks unahitaji bricks kama 15K. Zote zilikuwa ziko ready.
Ziko kwa ground.
Chuma nikapeana pesa ya chuma, hakubuy.
Hiyo ni downfall kali because sasa family
So yani hiyo kitu ilini drown sana mpaka na wanga na feel siko poa, lakini nimeteseka ya kutosha.